Fuata ina maana gani? Njia ni nyembamba ambayo inaelekea mbinguni na anaiona Biblia inasema ni wachache. Ina maana gani? Yaani mwanangu, mbinguni wanaoiona hiyo njia ni wachache. Ni njia ambayo inakwambia usilewe, ni njia inakwambia usizini, na pisi zinapita Kariakoo. Tunatokaje mtumishi? Tutatoka tu. Ni njia ambayo inakwambia usiweke kuberi. Ni njia inakwambia mwanangu usibuye ugoro. Ni njia ambayo inakwambia usiwe mwizi. Ni njia ambayo inakwambia mwanangu usiwe na roho mbaya. Ni njia inakwambia usiwe mwongo. Sasa hii njia ni nyembamba na imesongwa. Wanaiona hiyo njia ni wachache. Lakini njia ambayo inaenda potevuni atakwambia kulewa fresh tu, bata fresh, Tabata Ijumaa unaenda zako. Unaruka fresh, unabambia makahaba, baridi tu, unakuja Kariakoo mitikasi inaendelea. Ni njia pana ambao wanaiona hiyo njia ni wengi sana. Lakini njia ambayo inaendekea katika uzima ni njia nyembamba imesongwa. Na bahati mbaya wengine wakiifuata atakwambia wewe ni mshamba, remetesa msingileba. Huku tuna uhakika tunapomsema Yesu Kristo ni Yesu, anakupa uhakika na anakupa utoshelevu. Hii dunia pasipo nguvu ya kimungu, mwanangu, huwezi ukashinda dhambi. Amini ninachokwambia. Mwenzako nilijaribu nikashindwa. Usipokuwa na nguvu za Mungu ndani ya maisha yako, matukano huwezi ukayaacha. Huwezi ukaacha vitu vibaya kama hivyo ambavyo nimevinena mwanzo. Sipendi sana kuviongelea maana ni matokeo ya dhambi. Kinachotakiwa ni kuwa mzizi wa dhambi. Sasa mambo mabaya kama hayo, kama una utoshelevu wa power za Mungu ndani ya maisha yako, kushinda inakuwa ni vigumu. Na ndio maana Yesu Kristo anakuja na simplify work, anaifanya kazi kwenye pesa. Anasema kila atakayelitia jina langu ataokolewa. Yaani kila atakayemsadiki Yesu Kristo atapata toba na ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Very simple kusamehewa dhambi. Yaani very simple kinoma yani. Usife katika dhambi mwanangu wa faida. Yesu anakusamehe. Yesu anatoa toshelevu. Yesu anatoa ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Korinto 2:5-17 Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale anapita na tazama anakuwa mapya. Hii ina maana gani?